Shule Kuu ya Madini SoMG ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imewakutanisha wanafunzi wanaokaribia kuhitimu chuoni hapo na waajiri wao kutoka sekta mbalimbali zinazohusiana na mafunzo yanayotolewa na shule hiyo ili kuwafanya watambue fursa zilizopo kwenye taaluma yao. Ubunifu unatajwa kuwa muhimili wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo Profesa Nelson Boniface, naibu makamu mkuu wa chuo kwenye tafiti na bunifu, anaeleza kuwa lengo la tamasha hilo ni kuwaaga na kuwaandaa wanafunzi wanaohitimu kutumia maarifa wanayopewa na yale watakayoyapata kwa waajiri.
Wanapokwenda kulitumikia taifa, kwa sababu tumewaandaa tayari kwa kufanya kazi, waweze kujua fursa mbalimbali zinazopatikana katika sekta binafsi, fursa zinazopatikana katika serikali na jamii kwa ujumla, kwa sababu kuna miradi ya kimkakati ambapo vijana hawa ambao tumewaandaa wako tayari kufanya kazi, inabidi wazijue.
Kwa upande wake, amidi wa shule hiyo Dr. Elisante Mshiu amesema shule imejikita kufundisha kwa ubunifu, kwani kwa sasa wana mpango
Siku ya leo sisi kwetu ni siku muhimu sana, ni kwa sababu tunajaribu kuwaandaa wanafunzi wetu na kuwapa yale ambao wataenda kukutana nayo pindi wanapomaliza hapa, kuanzia kwenye fursa, lakini na skills ambazo kwa namna moja au nyingine maybe tunaweza tukawa hatujazitoa vizuri huku, lakini zinahitajika sana mtaani, kwa maana ya kuwa na integrity, kwa maana ya adabu, heshima, lakini vile vile na situation iliyopo sasa hivi ambayo kuajiri au kuajiriwa ni msamiati, inaanza kuwa ni msamiati, basi wanaanza kupata fursa ambazo zinaweza kuwasaidia kwenda kujiajiri wenyewe.
Actually, Career Day kwa sisi finalists ambao ndo tunakaribia kumaliza chuo kwenda mtaani, inatuconnect sisi na watu wa industry, kwa sababu kwenye Career Day kunakuwa kuna watu wa industry, kuna watu sisi wanafunzi, kwa pale kunakuwa kuna interaction. Kwa hiyo sisi wahitimu tunakuwa tunapata moja mbili tatu kutoka kwa watu wa industry.
Kufika katika tukio hili la career development kwa ajili ya wanafunzi ni sehemu ya kuwahamasisha na kuwaonesha fursa ambazo zipo pale wanapohitimu elimu yao ya juu, kuja kujiunga na taasisi zetu ambazo ni za serikali zikiwa na miradi mbalimbali ambayo inahitaji pia nguvu kazi kutoka kwao. TPDC ni potential employer kwa field ya petroleum engineering, lakini geology na geophysics pia. Wanafunzi wanaokuja kujiunga na TPDC kwa njia mbili. Kuna wanaokuja kwa kuajiriwa, lakini pia kuna wanaokuja kama interns. Wale ma interns mara nyingi tunawaona ni watu ambao wanakosa confidence ya kutokuelewa kama wanaelewa, lakini kiuhalisia ni kwamba ni watu ambao wanaelewa, wamejifunza, kama ambavyo nafikiri mmoja wa lecturer alisema kwamba wamejifunza mambo mengi, wanajua mambo mengi. Ni ile kuwa na confidence kwamba I can do 1 2 3.
Lakini pia faida kubwa kwa wanafunzi wanaobaki ni kwamba wanapata nafasi ya kujifunza na kujua ni vitu gani vya msingi na vya muhimu ambavyo wanatakiwa wavifanye ili wanapofikia katika hatua ya kuhitimu basi wao ni wanafunzi bora au ni wahitimu bora ambao wataenda katika industry na watakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa na mazuri ambayo yatasaidia kukuza sekta ya madini, sekta ya mafuta, sekta ya nishati, sekta ya maji na sekta zingine ambazo zinakuwa zinachukua wanafunzi kutoka Shule Kuu ya Madini na Geosciences kama watumishi au kama wafanyakazi.
ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu ni kuchunguza fursa kwa wanasayansi wa.